Hakuna tena kusema kwamba wanakuja watu kinyang'anyiro. Mwangalie, ukiacha Mwalimu Nyerere au Mwinyi wakati ule, lakini mwangalie Mkapa alivyochukua nchi mwaka 95, mwaka 2000 jina lake peke yake ndiye alikuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Alivyochukua Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete 2005, 2010 alikuwa ndio mgombea peke yake. Kwa hiyo si jambo jipya. Labda kipya sana ni kwamba wajumbe baada ya kuona utekelezaji wa ilani ya chama wamesema tufanye maamuzi sasa hivi. Yaani zege halilali. Kwa sababu hata tusingefanya sasa hivi kwa chama chetu, hasioni namna ambavyo katika uteuzi wa mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi Jamhuri ya Muungano au Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwamba tungekuwa na ushindani wa namna yoyote ile. Ni utamaduni wetu ambao watu wanaupenda. Kwa sababu ya utekelezaji mzuri wa ilani, na kwa kweli mmesikia pale, na mimi nasema, mimi waziri wa elimu, mpaka nataka kulalamika mambo ya elimu mbona hajawekwa yote? Lakini kila mtu angeweka mambo yote ambayo yamefanyika, pengine tungekuwa na kutwa nzima ya kujieleza. Kwa mfano katika elimu, hujaona uzinduzi wa kwa mfano wa chuo cha VETA Kagera, jambo ambalo ni kubwa sana. Hujaona ujenzi wa kampasi za vyuo vikuu ambapo moja rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alizindua kule Rukwa. Hujaona ujenzi mkubwa tuliofanya Zanzibar, juzi tulikuwa na rais wa Zanzibar kuzindua kule Buyu. Hayo yote hujaona katika elimu. Naamini kwamba ile summary ilikuwa ni summary ndogo sana, lakini imetosha kuhamasisha wajumbe kwamba sawa, tunajua mgombea wa Chama cha Mapinduzi atakuwa ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwani tunasubiri nini? Kwa si kitu cha ajabu kwa kweli. Na kwa upande wa Zanzibar vile vile tunajua mgombea kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, atakuwa ni Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi. Si jambo la ajabu. Kia ambacho ni tofauti kidogo, wajumbe wanataka sasa hivi azimio lipitishwe, alafu azimio lenyewe pengine sasa kutakuwa na mchakato ambao utahakikisha kwamba lile azimio litatekelezwa. Si jambo la ajabu hata kidogo. Na lazima kila mmoja akumbuke huko tulikotoka, alivyokuwa Dr. Shein akiwa rais wa Zanzibar ilikuwaje, Mheshimiwa Karume alivyokuwa rais wa Zanzibar ilikuwaje, ukimwangalia Mkapa kama nilivyosema katika alivofika baada ya miaka 5 ilikuwaje, ukimwangalia Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete baada ya miaka 5 ilikuwaje. Kila baada ya miaka 5 ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Serikali ya Mapinduzi, chama baada ya kuangalia utekelezaji, na utekelezaji umekuwa mzuri sana, lilikuwa linarudi jina moja tu. Ushindani unakuja baada ya miaka 10 ambapo pengine watu wanakuja kwa sababu ukomo wa madaraka wameshafikia. Kwa hiyo sio jambo la ajabu. La ajabu ni kwamba wajumbe hapo wanasema kwa haya tuliotekeleza tunasubiri nini sasa? Ndicho hicho walichokuwa wanasema, na kila mmoja anaambiwa, mwenyekiti anasema hebu jadili ilani. Wanasema tumeona kishatekelezwa, sasa tunasubiri nini? Tungependa sasa hivi tufanye maamuzi. Nadhani uamuzi wa busara kwamba litengenezwe azimio ambalo litatuelekeza namna ya kutekeleza azma hii ya wajumbe wa mkutano.
Jana tumeanza mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi ambao unaendelea leo. Ajenda kubwa ya jana pamoja na nyingine, lakini ilikuwa ni kujaza nafasi ya makamu wa mwenyekiti ambayo iko wazi. Tumempata mzee Wasira. Tumepata mtu sahihi kwa nafasi sahihi, ni mtu mwenye uzoefu na Chama cha Mapinduzi, ni mtu jasiri, ni mtu anayejua kujenga hoja, lakini mtu anayezifahamu kanuni. Kwa hiyo nafasi yake kama makamu wa mwenyekiti inahusisha pia kuwa mwenyekiti wa kamati ya maadili. Kwa hiyo uchaguzi unahitaji maadili, kwa hiyo tunakwenda vizuri, hatuna wasiwasi juu ya hilo. Leo tunaingia kwenye taarifa za utekelezaji wa ilani. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itawasilishwa na Waziri Mkuu na Zanzibar atawakilisha makamu wa pili wa rais. Labda tu niseme jambo moja. CCM ni chama pekee almost kilichobakia katika vyama vilivyoleta uhuru kusini mwa Afrika. Utafiti uliwahi kufanywa na chuo kikuu kimoja kule Ireland, wakasema specifically CCM imeendelea kuwa madarakani kwa sababu huwa inatekeleza ahadi zake inazotoa wakati wa uchaguzi. Sio kwa sababu ya nguo za kijani au kwa sababu ya vibe au kwa sababu ya nini, ni kwa sababu ya utekelezaji wa yale ambayo inayaahidi wakati wa kampeni. Hiyo ni Irish Law Journal, ukisoma ya mwaka 2001 utakutana na maneno kama hayo. Sasa angalia sasa serikali hii ya awamu ya sita kwa mambo ambayo yametekelezwa. Sioni mashaka yote juu ya uchaguzi. Uchaguzi una mbwembwe, lakini pia una mambo ya msingi kwamba tumefanya nini. Tumekamilisha miradi yote ambayo ilianza, miradi ya reli, miradi ya bwawa la Mwalimu Nyerere, miradi mikubwa ya madaraja na barabara. Hali ya nchi ni nzuri, inflation iko vizuri kuliko nchi zote za East Africa, na sababu ziko nyingi sana. Amani ipo, diplomasia yetu inakwenda vizuri. Kwa hiyo sioni sababu ya hofu yoyote katika uchaguzi unaokuja. Hii ni katika nchi nzima, lakini zaidi katika jimbo langu la Mwanga. Tumetekeleza miradi ambayo haijawahi kutekelezwa zaidi ya miaka 20 iliyopita. Tumejenga hospitali ya wilaya, tuna chuo kikuu, tuna miradi ya barabara, tuna VETA, tuna kila kitu ambacho wanamwanga walikuwa wanahitaji. Kwa hiyo kwa Dr. Samia Suluhu Hassan Mitano tena hakuna mashaka, lakini kule Mwanga na mimi mitano yangu iko vizuri kabisa, wala sina mashaka.
Jina naitwa Yahya Alhamisi, mbunge wa Kijini Zanzibar, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM ambao ndio tunatekeleza maamuzi ya Chama cha Mapinduzi. Kwanza tunamshukuru Mungu kwamba mkutano huu umekwenda vizuri, wajumbe wote tumefurahi katika mkutano huu na ajenda zote ambazo zilikuwa katika mfumo wetu wa Chama cha Mapinduzi zimepita na tumezikubali wajumbe wote kwa pamoja. Tunashukuru kwamba maazimio kwamba Mama Samia mitano tena, japo kwamba ndani ya dakika 10 dakika 5 tutapiga kura, lakini Mama Samia mitano tena anatosha, na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa upande wa Zanzibar mitano tena inatosha.
Kwa nini mliharibu kura 7 na hamkuwa na shangwe wakati makamu anatangazwa?
Hatukuharibu kura zile kura ni wazee tu walikuwa kidogo macho yao hawakuona vizuri, lakini wale hakuwa na kusudio la kuharibu kura. Hakuna hata mjumbe mmoja ambaye angalikubali kuharibu kura ile, lakini wale wazee macho tu kidogo walikuwa hawakuona vizuri. Hakuna mjumbe ambaye wa mkutano huu atakayeharibu kura.
Nini kiliwafubaza kiasi kwamba hamkutoa shangwe wakati makamu anatangazwa?
Tumetoa shangwe, kuona shangwe we? Tumetoa shangwe kubwa sana, na nafikiri mtangazaji ulikuwa unasinzia, lakini shangwe lilipuka humu ndani, kila mmoja alifurahi, na ndio maamuzi ya Chama cha Mapinduzi.
Asante.